Hapa ni hasara tu ya ndovu. Ndovu zimetuangamiza kabisa. Zimetusubua na sio mwaka moja, mbili ama tatu, ni miaka miaka nenda rudi. Sasa sisi hatukuna kitu tunavunaga.
Naitwa George Karoilo, MCA Ol Moran Ward. Mimi niko leo nasikitika sana kwa sababu nimejiunga na wakaaji wangu wa area ya Naibrom. Na hii Naibrom tumekuwa na amani ya isipokuwa kama miaka 3-4, na tunafurahi kwa sababu tulipolilia maneno ya ndovu tulikuja na serikali ikaweka ua hapa. Na wakati waliweka ua, hii ua ilimaliza tu mwezi mmoja ama mbili ikakuwa inactive. Such that ndovu zimeanza kutoka. Saa hii tunapoongea hapa, hawa wakaaji leo walisema hawatanyamazia hii maneno kwa sababu ua ilikuwa imewekwa vizuri sana. Lakini kutoka hapo ikakuja ikaaguka, hakuna watu wa kumaintain. Tukaambiwa kuna batteries zilikuwa pahali inaitwa Majani na hapa Kagwaru. Juzi mwezi kama wa 8 hivi wa 9, hizo batteries zilikuja zikashukuliwa na zikapelekwa padi ya Jorua. Sasa hao wakaaji wanajiuliza, kwani wao Mungu wao ni mdogo kuliko wale ambao wanapelekwa betri? Tunaomba serikali kama walikuwa na goodwill na hao wakaaji wa Naibrom, tafadhali hizo betri zirudishwe. Tulikuwa tumeambiwa tutaandikiwa scouts. Tunaomba serikali kwa sababu iko na uwezo. Saa hii mashule yetu Kaharate, Naibrom na hata Lariak wanachelewa, watoto wanachelewa kwenda shule, na ndio hata performance imerudi chini, kwa sababu hata saa 2 ya mchana hao ndovu bado wanasurura hapa. Tukiambia officers wetu wa KWS, saa ingine tunaambiwa hata gari haina mafuta. Mimi kila wakati hao watu wananipigia saa 5 ya usiku, saa 6, saa 9, saa 11, na wako na kilio ambao ni very genuine. Sasa wanashindwa, na ukiona hawa watu wa media wakionyesha hii mashamba, wanashindwa wakilima saa hii, na ni msimu wa kulima. Wakipanda saa hii hao ndovu watashida na wao kutoka lini mpaka lini? Tukiangalia tukizunguka huku, matunda ilikuwa mingi sana. Saa hii hakuna boma unaweza enda upate avocado, apple na ile na madizi. Kila hiyo yote imekuwa defrauded. Saa hii wako na shida na watu wa kulima, sababu mtu wa trakta akikuja anakuambia shamba yako imeicha, sasa utanilipa 5,000 ndio nilime eka moja, kwa sababu haiwezi limika, hata trakta itaumia. Kwa hivyo tunaomba serikali, tafadhali, venye mlituwekea ua kwa roho safi, mkuje na mtuwekee maintenance ndio hao wakaaji wa Naibrom waishi kwa amani.
Mimi sio mzee wa huyo nini. Mimi sio baba ya hao ndovu wanasumbua watu. Ile story mimi niko naye, iko na pande ya Wildlife. Wildlife walikuja hapa wakatuambia mandovu ni wetu. Najua walituambia mandovu ni wetu. Sasa sisi tunataka tuonyeshwe zetu ni gani, tuuze ama tukule. Isipofika hapo, wachukue mandovu zao waende nazo. Swali lingine ni hili. Tulipewa betri ya kusupport hii moto. Mwenye alichukua hiyo betri ni nani?
Ni nani?
Tunataka tumjue, atupatie betri yetu. Juu ile mwaka tulikuwa naye mwaka jana, tulipata mavuno juu haikuwa nini, hatukuwa tunasumbuliwa kwa hiyo nini fence juu ya hiyo betri. Mwenye alichukua turudishie ama watuwekee ingine, na hatuna mambo mengi. Hayo tu, wakitimiza hayo hatuna shida na wao. Madovu zao wakae nazo na aturudishie moto wetu.
Ile shida tuko naye siku ya leo ni kusumbuliwa na madovu ambaye hatujui wenyewe ni akina nani. Juu hii madovu zinakuja ziko na miaka karibu 3. Tangu tuambiwe tutawekewa fence, lakini hiyo fence tuliwekewa ni ya kuwekelea maguo juu, kwa maana haina moto, haina hooks. Sasa tuko na shida, store imebomolewa, matunda imemalizika. Sasa wakati umefika wa kupanda, zinakuja kwa mashamba, zinakanyaga, zinaharibu kila kitu.
Na nataka kuaddress CS wetu wa Tourism and Wildlife, Rebecca Miano. Yeye ni mama kama mimi. Na nataka kuelewa, ye inawezekanaje sisi na watoto wetu tunalala kwa shamba tukichunga ndovu? Mchezo imekuwa hapa ni hide and seek, tukifukuzana ndovu usiku wote. Sasa hii ukiona wakaaji wa hapa wajalala usiku wote, ni kwa sababu tuna shida tukichunga mashamba yetu. Zimefika mahali mpaka tunaona hata sisi zitatumaliza.